Hosanna, hallelujah, Hosanna, oh Hosanna, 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 tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna.
Mwenyezi Mungu, tunakuimbia hosana kwa sababu siku kama ya leo uliingia Yerusalemu ili ufe kwa sababu ya dhambi zetu, na kutoka kwako Yerusalemu ukawa umeshinda kifo, na ndipo tunakuabudu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunaungana pamoja na maelfu na maelfu na mamilioni ya watu katika nchi na katika ulimwengu huu kusherehekea siku hii kwa neema umetupatia. Utubariki tunapolisikia neno lako takatifu. Kwa Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini. Amina. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kunipatia nafasi ya kusherekea Jumapili ya Matawi ya mwaka wa 2020. Hakuna mtu aliyekuwa amejua tulipoanza mwaka ya kwamba leo tutakuwa tukihubiri kwenye mtandao kwamba hatutakuwa na Wakristo makanisani. Lakini nilipokuwa nikitoka nyumbani nikamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu mimi niko hai ili nikuletee neno la Mungu, kwa sababu na wewe uko hai. Kwa hivyo tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Jambo la pili, ninakuomba sana kwa sababu Mungu atatufikishia Jumapili ya Matawi ya mwaka ujao na tutakuwa tumejazana makanisani. Tusisahau kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo ametukinga na ametushikilia kwenye ugonjwa huu. Na kama vile tumevyoomba na ombi ambalo tuliongozwa na Provost, tunawakumbuka wote wote ambao ni wagonjwa wakati huu, watu zaidi ya 100 katika nchi yetu ya Kenya, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hao wanne ambao wamepona. Jumapili iliyopita tulikuwa tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mmoja, lakini sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wanne. Na tunaomba ya kwamba Mungu aweze kuwaguza hao wengine wote ili waweze kupona, kwa sababu Mungu ana nguvu na uwezo wa kufanya hivyo. Wapendwa katika Mungu, leo ni Jumapili ya Matawi. Watanzania wanaita Jumapili ya Matawi. Wakenya tunazoea kuita Jumapili ya Mitende, na ndio tunasema ni Palm Sunday ambayo tunasherehekea siku ya leo. Tumekuwa katika siku za saumu na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama kuna wakati ambapo kweli Wakenya wameomba na ulimwengu umeomba, ni wakati wa saumu ya mwaka huu. Waliopenda kuomba na walio rasimishwa kuomba kwa sababu ya hali iliyoko, kweli wapendwa, tumeomba. Na siku hii ya leo, Jumapili ya Matawi, inatuingisha kwenye wiki ambayo tunaita the Holy Week, yani wiki takatifu, ambapo tutaingia na Yesu katika Yerusalemu siku ya leo. Na baada ya Yesu kufika pale Yerusalemu, nitaongeza yale maneno baadaye, akauangalia mji wa Yerusalemu na akaulilia sana kwa sababu ya dhambi alizoziona pale Yerusalemu. Nitarudi pale baadaye. Lakini baada ya hivyo na kujitayarisha kwa sababu ya kifo chake, ni siku ya Alhamisi ambayo tunaita Alhamisi Kuu. Yesu anawakusanya wanafunzi wake wote na anaenda kula pamoja nao, na pia anawaosha miguu. Ni siku ambayo ni siku ya maana sana kwa wachungaji wote, Kwa sababu ni siku ambayo Mungu alianzisha uchungaji. It is the day that God instituted priesthood. Na pia ni siku ambayo Mungu alianzisha sakramenti ya Ekaristi. Kwa hivyo siku ya Alhamisi Kuu ni siku kubwa sana, na hasa kwa wachungaji wanaposherehekea uchungaji ambao Mungu amewaita. Tunawakumbusha wachungaji wote wafuatilie mtandao wa diocese ili waweze kujua tutaanza ibada saa ngapi hapa Cathedral, ambao mtaweza kuifuatilia kwenye mtandao, tukisherehekea siku hiyo kubwa sana kwetu na tukijikumbusha vile Mungu alivyotuita kwenye huduma hii. Na ingawa hatutaweza kukusanyika makanisani jioni, lakini ya Mungu ni mengi, inawezekana hatujui. Kama haitawezekana, basi tuoshane miguu kwa maombi, na kama Mungu atatupatia nafasi ya kukutana, basi tuwaoshe watu wake miguu, ikitukumbusha ya kwamba Mungu alikuja ili atuondolee uchafu wetu wote. Na basi siku ya Ijumaa tutaifuata njia ya msalaba. Tutafuata Kristo anapoenda ili afe pale Golgotha kwa sababu ya dhambi zako na dhambi zangu. Na kwa neema ya Mungu siku ya Ijumaa tutaweza kuyasoma yale maneno saba ya Yesu msalabani na kuyakafikiri katika maisha yetu na kuomba Mungu atupatie neema yake ili tuweze kuendelea pamoja naye. Na ikifikia siku ya Jumapili tutakuwa na sherehe kubwa sana, sherehe kubwa sana ya kusherekea kufufuka kwake Kristo katika maisha yetu. Na kila mchungaji anapenda kuisoma ile Injili ya Jumapili ijayo ambayo inasema ya kwamba yeye hayuko hapa bali Yesu ameisha fufuka. Na kwa hivyo wapendwa, ningetaka kuwakumbusha hata katika janga hili la COVID-19, Mungu ambaye tunamwamini yeye pia ni Mungu ambaye amefufuka. Ni Mungu ambaye anasikia maombi yetu. Ni Mungu ambaye anaona vile ambavyo tumeteseka. Ni Mungu ambaye anatufikiri kwa sababu mafikirio yake kwetu hayajabadilika, kwa sababu Mungu alivyo jana ndivyo alivyo sasa, na hivyo ndivyo atakavyokuwa milele na milele. Tukirudi kwa sababu ya siku ya leo, Jumapili ya Mitende, ningependa sana wapendwa katika Mungu, Mungu akitupitisha kwenye janga hili na atupatie uhai, ningewaomba sana Wakristo wa diocese hii, uombe Mungu sana akupatie nafasi siku moja ya kwenda katika mji wa Yerusalemu. Na vile nilivyosema wakati nilivyokuwa nakalishwa kiti, ningetaka kuona sana Wakristo wengi sana wameitembelea the Holy City, ili tunapoongea haya maneno you get to understand them vizuri kuliko vile ambavyo unavyoyasoma. Na kwa sababu Mungu ametubariki sisi watu wa diocese hii, tafadhali ninakuomba Mungu akituokoa na atatuokoa kwenye janga hili, upate nafasi kabla hujatoka ulimwenguni huu kuitembelea nchi ya Jerusalem kama mji wa Yerusalemu. Na wote ambao wamefika hapo kule, na vile tunavyosoma katika Biblia, na hasa tunaposoma habari za kujenga ukuta wa Nehemia, tunajua ya kwamba mji wa Yerusalemu has 7 gates. Kuna milango 7 ya kuingia mji wa Yerusalemu. Na katika hiyo milango 7, milango 6 ndiyo imefunguliwa mpaka siku ya leo. Mlango wa 7 haujafunguliwa, kwa sababu as we celebrate the Palm Sunday siku ya leo, mkumbuke ya kwamba the Jew community bado wanamgoja Mesaya asaliwe. Na kwa hivyo wanagoja huo mlango wa 7 utafunguliwa wakati Mesaya atakapozaliwa na aingie kwenye ule mlango.
Ambao wameweza kutembelea nchi ya Yerusalemu, mnajua kwamba Waislamu waliweza kujinyakulia huo mlango wa saba na wamejenga msikiti wa dhahabu pale. And that gate is the second holiest place for the Muslim community. But to the Jew community, mpaka siku ya leo, ambao hawajaamini ya kwamba Kristo amezaliwa, bado wanangoja ya kwamba Kristo ataingilia ule mlango wa saba. Na ni ajabu sana ufikirie mlango ambao umefungwa zaidi ya miaka 2000, 2000 years and above, na huo mlango haujawahi kufunguliwa mpaka siku hii ya leo ninapokuhubiria, bado huo mlango haujafunguliwa. Na ukiwa kwenye at the Garden of Olive, ukiwa hapa hivi kama lilivyo hapa, ukiangalia kule mbele ndio unaona ule mlango. So the Mount of Olive is completely direct to the seventh gate that enters Jerusalem. Na hapo ndipo Yesu alikuwa amesimama. And behind that gate, kwenye ukuta upande ule mwingine wa Yerusalemu, huko ndiko kuna vijiji. Kwa sababu Yerusalemu is a city and a very beautiful city. And you all know ya kwamba mji wa Yerusalemu umejengwa kwenye pahali ambapo ni pako chini sana, ya kwamba kila mtu kuingia Yerusalemu lazima apande mlima ili ateremuke. And the six gates zote lazima upande mlima alafu uteremuke ili uweze kuingia Yerusalemu. Na ndipo tunasoma pahali pengine kwenye Biblia inasema as the mountains surround Jerusalem, kwa sababu mji wa Yerusalemu umezungukwa na milima. Na kwa hivyo kwenye upande ule mwingine wa the wall, hapo ndipo kulikuwa na one of the villages. Na Yesu akatumana akasema, enendeni kwenye kijiji. Ni watu gani wanaishi kwenye kijiji? Nilipokuwa nikifikiria jana jioni, nilipokuwa natayarisha huu ujumbe, nikaujiuliza ni matajiri ama ni maskini wanaoishi kwenye kijiji? Mara nyingi wanaoishi kwenye vijiji ni watu ambao ni masikini. Na kwa hivyo Yesu alipotumana, hakutumana kwenye watu ambao wana magari na mandege na mambo mengine, lakini akatumana kwa watu wa chini sana ambao wanatumia punda ili waweze kwenda kumtolea punda kule na waweze kumletea. Ajabu sana, na nilisema hivi Jumapili iliyopita na nitarudia, ugonjwa wa COVID-19 umetufanya sisi zote kuwa kitu kimoja. Matajiri, waliosoma, maskini, wazungu, Waafrika, wote sasa tuna kilio kimoja tu ya kwamba Mungu aweze kutuponya. Na hili linatukumbusha ya kwamba hata nasi Mungu anatuita ili tuweze kumbeba katika maisha haya. Ye kwamba Yesu akatumana akasema, enendeni pale vijijini na mkifika pale mumtoe mwana punda mumletee. Na mwenyewe akiwauliza mnampeleka wapi, basi mwambieni ya kwamba Mungu anamuhitaji, ya kwamba Mungu anahitaji yule mwanapunda. Mpendwa katika Mungu, na kuomba sana unayenisikiliza Jumapili hii ya mitawi ya 2020, nikukumbushe ya kwamba Mungu anakuhitaji sana, na pia mimi Mungu ananihitaji sana. Na labda, na ninasema hivi, labda COVID-19 imekuja ili zote tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Ninajua ya kwamba tukisha ponywa huu ugonjwa, watu wengi sana ambao hata hawakuwa nafasi ya kwenda kanisani kwa sababu walikuwa wanafikiri mambo mengine ni ya maana sana, watakuta kujua ya kwamba kwenda kanisani na kumwabudu Mungu ni jambo la maana. Waliokuwa wakilala kwenye dansi siku ya Jumamosi jioni, sasa dansi zote zimefungwa.
Waliokuwa wanaamkia Jumapili kwenda gym, sasa gym zote zimefungwa. Walikuwa wakiamkia ili waweze kwenda kufanya karata na kasino, sasa kasino zote zimefungwa. Walikuwa wakiamkia Jumapili ili waweze kujifurahisha kwa mambo mengine yote, sasa mambo hayo yote yamefungwa, kwa sababu Mungu angetaka kutukumbusha ya kwamba wewe na mimi anatuhitaji. Ninakuongelesha wewe ambaye hukuwa nafasi ya kwenda kanisani baada ya kubatizwa, baada ya kipa imara, baada ya ndoa yako, ulimsahau Mungu na ukaifuatilia mambo sana yako. Kumbuka vile ulivyokuwa unasafiri ulimwengu mzima, ya kwamba hata hukuwa nafasi ya kwenda kanisani, lakini kwa sababu kila siku ulikuwa unasafiri. Sasa hamuna ndege ambayo inasafiri, wote sasa tuko nyumbani, ili Mungu atukumbushe ya kwamba wewe na mimi anatuhitaji. Na ndilo neno la Mungu linasema ya kwamba punda akasemekana afunguliwe ili aletewe Kristo. Ninakuomba sana sana Jumapili hii ya Matawi, Mungu akufungue na mimi anifungue ili tuweze kumbeba Kristo. Sisi tukiwa wananchi wa Kenya, tuombe Mungu sana Jumapili hii ya Matawi ya kwamba baada ya janga hili la COVID-19, Mungu atuokoe kwenye corruption ambayo ni kubwa sana katika Kenya, ili Mungu atuoneshe ya kwamba tumemaliza nchi yetu ambayo ilikuwa nchi nzuri sana. Ni ajabu sana kuona ya kwamba Kenya ina zaidi ya miaka 55 ya uhuru, lakini bado kuna watu ambao hawana maji ya kunywa, hata maji ya kunawa mikono, kwa sababu hawana maji ya mifereji kwao nyumbani, na bado tuna miaka 55 ya tangu tujitawale. Ni ajabu sana kuona ya kwamba mpaka leo kuna watu ambao hawana umeme ama stima kwao manyumbani. Ni ajabu kuona ya kwamba kuna watoto ambao hawajawahi kufika mashuleni, kwa sababu sio kwa sababu nchi ya Kenya ni maskini, lakini kwa sababu nchi ya Kenya tumewekelea sana mambo ya kuchukua vitu ambavyo sio zetu, na vile mambo ya corruption imeendelea sana, na tumuombe Mungu aweze kutuokoa. Ni ajabu sana ya kwamba tunaona sasa vijana ambao wamezaliwa katika nyumba za Wakristo na wamelelewa kuwa Wakristo na wana majina ya Ukristo, wameingilia mambo mengi sana, mambo ya ulevi, mambo ya madawa na mambo ya homosexuality ambayo imeingiliwa sana na vijana. Na Mungu ameleta hili janga ili tuweze kutubu dhambi hizi, ili tuwe watu ambao watakuwa waaminifu kwake Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mungu ameleta janga hili ambalo limeleta shida katika ulimwengu wote? Tujiulize. Kama ni kuomba, wapendwa, tumeomba. If it is prayer, we have prayed. Kama ni kutubu, ninaomba tutubu, kwa sababu kuna kile ambacho Mungu amekiona, na tukikubali kuyatubu kabisa, basi tutaona uwepo na nguvu zake Mwenyezi Mungu. Na wakati ambapo punda aliletwa, tumesoma katika Injili hiyo ya Mathayo 21 mstari wa kwanza mpaka huo wa 21, Yesu akaikalia ile punda, na ile punda ikambeba Kristo na ikaingia Yerusalemu. Ile punda ikawa ya kuheshimiwa kwa sababu imembeba Kristo. Hebu nisikilize tafadhali msikilizaji, kama ungetaka kuwa wa kuheshimiwa, basi umbebe Kristo. Mwanaume ambaye amembeba Kristo ni mwanaume wa kuheshimika sana. Mwanamke ambaye amembeba Kristo, kijana, msichana na mtoto ambaye amembeba Kristo ndio wa kuheshimika sana katika ulimwengu huu. Kusoma ni kitu cha maana sana, na tuendelee kusoma hata baada ya ugonjwa huu wa COVID-19.
Na waomba sana watu waendelee na kusoma, lakini ujue ya kwamba masomo hayawezi kukuletea heshima kama vile kumbeba Kristo kunakuletea heshima. Marafiki ni wazuri sana, na ninawaombea sana marafiki zangu, na hasa nyinyi nyote wa Kristo wa dayosisi hii, kwa sababu nyote mko marafiki wangu, ninawaombeeni sana. Lakini tujue ya kwamba marafiki hawawezi kutupatia heshima ambayo tunapata kwa kumbeba Kristo. Positions za leadership ambazo tumepatiwa, kuwa askofu ni jambo nzuri, na hasa kuwa askofu wa diocese kama ya Mount Kenya South ni jambo la busara sana na ni la baraka sana. Lakini that position bila Yesu hata nayo ni kitu cha bure. Pesa ni nzuri sana wapendwa katika Mungu, na ninakuomba baada ya janga hili enda ukatafute pesa, kwa sababu tunazihitaji. Na Mungu abariki kazi za mikono yako. Na pia ninakukumbusha kama vile tumekumbushwa, ni kazi yako hata wakati huu ambapo uko nyumbani kuendelea kusupport kazi ya Mungu kwa sababu ya fungu lako la 10 na pia kwa matoleo yako. Tafadhali toa, ipelekee mchungaji wako ama ifanye itume kwenye paybill ambayo imewekwa. Lakini Mungu atusaidie kujua ya kwamba that money is not everything. Tunamhitaji Kristo katika maisha yetu. Tumbebe Kristo. Na Mfalme Daudi wakati mmoja akasema maneno makubwa, akasema ya kwamba I have found that everything in this world is like chasing the wind. Ya kwamba ameangalia mambo yote ya ulimwengu huu na ameona ya kwamba mambo ya ulimwengu huu ni kama kukimbishana na upepo. Jamani, fikiria unakimbisha upepo, utawezaje kuushika? Ninakuomba sana usikimbishane na upepo. Umuombe Kristo, umbebe wewe ukiwa punda wake, ili uweze kuheshimika. Tafadhali ninakuambia haya maneno kwa kukupenda sana. Ninakuambia hivi, tafadhali kaa karibu na Kristo, tembea pamoja na Kristo, simama karibu na Kristo, jenga maisha yako na mambo yako yote katika Kristo, na utakuwa mtu wa kuheshimika katika ulimwengu huu na ulimwengu ambao utakuja. Jambo la mwisho wapendwa, wakati Yesu alipoingia Yerusalemu na wote wakashukuru kwa sababu ya kuona Yesu ameingia Yerusalemu, Yesu akaulilia mji wa Yerusalemu. Nilivyokuambia, Yerusalemu imejengwa kwenye milima, na kwa hivyo Yesu alipopanda kwenye mlima na akashuka, akaiangalia nchi, akaiangalia the city of Jerusalem. Kwa hivyo Yesu yuko pale juu sana, juu ya mlima, amepanda kutoka kwenye kijiji, anaingia katika Yerusalemu. Na nilikuambia kwamba Yerusalemu imejengwa chini sana, chini sana. Kama umeshatembea katika escarpment za Rift Valley pale ambapo kunaitwa Kimende, ndio naweza kujua ya kwamba ukiwa pale juu unaona kule kukiwa chini sana. Hivyo ndivyo Yerusalemu ilivyo. Na kwa hivyo Yesu akaangalia mji wa Yerusalemu, aliuona wote, akaona mijengo yote, akawaona watu wote, akaona dhambi ambazo zilikuwa katika nchi ya Yerusalemu, na akaililia Yerusalemu. Mungu akusaidie sana, kwa sababu Mungu amelilia dhambi zetu pia. Mimi ni ameamini ya kwamba katika janga hili kuna yale Mungu ameona, na Mungu amelia kwa sababu yetu, na Mungu angetaka tuachane nayo ili tuweze kuwa na maisha mapya. Na Yesu alipoingia ule mji wa Yerusalemu, tunajua ya kwamba alienda hekaluni na akawapiga wale waliokuwa kule hekaluni, kwa sababu alikuta wakifanya mambo ambayo haikuwa inampendeza Mungu. Je, ni mambo gani ambayo Mungu angetaka uyaache katika maisha yako? Na kuomba sana uniombee na mimi nikuombee, ili kila mtu wetu tujue ni mambo gani ambayo inamfanya Mungu alie kwa sababu ya maisha yetu, na tuachane naye ili tuweze Baada ya kufa kwa Kristo, tuimbe pamoja na watoto, na kama vile tulivyoimba nilipokuwa naleta mahubiri siku ya leo, wote tuweze kuimba hosana, tuweze kuimba hosana. Na nakuambia hivi mpendwa katika Mungu, nisikilize ninapomaliza. Baada ya janga hili tutaimba hosana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba hosana. Na neno la Mungu linasema mstari wa 10, wakaulizana ni nani huyu? Na umati ukajibu, huyu ni Yesu Kristo wa Nazarethi. Wapendwa katika Mungu, ninajua ya kwamba tumelia sana kwa janga hili, lakini ni muda mfupi tu. Nisikilize tafadhali, ni siku chache tu, alafu tutakusanyikana makanisani na tutaimba hosana. Na watauliza ni nani amelete tiba la ugonjwa huu. Watauliza ni wa China? Hapana, sio wa China. Watauliza ni wa Amerika? Hapana, sio wa Amerika. Watauliza ni wa Faransa? Watasema hapana. Watauliza ni wa Italiani? Hawa wanalia kuliko sisi wa Afrika. Lakini watajua ya kwamba sio the superpowers, lakini ni Mungu ambaye ameleta tiba. Kwa hivyo wapendwa katika Mungu, nisikilize. Leo ni kulia, lakini kesho kuna hosana. Na kuomba tafadhali tuimbe pamoja tena, hosana, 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 kwa sababu hosana tutaimba, na Mungu akubariki unapoimba hosana.
Hosanna, Hosanna, tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, Hosanna, Hosanna.